Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na mimi ni Violence Mugoi, na kwa habari za hivi sasa ni kwamba Ruby Kache na Linkalin waonekana pamoja tena baada ya kuvunjika kwa uhusiano miaka miwili iliyopita. Tukio kubwa la Content Creators Forum lililofanyika hivi leo katika jiji la Mombasa likikutanisha watayarishaji wa maudhui maarufu kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya linalolenga kuimarisha tasnia ya uundaji wa maudhui limezua gumzo mitandaoni. Hata hivyo, kilichowavutia wengi ni tukio la kushangaza lililomhusisha TikToker wa jamii ya Kimijikenda Ruby Kache ambaye ameonekana kwa mara ya kwanza hadharani na rafiki wake wa zamani Linkalin baada ya zaidi ya miaka miwili ya migogoro. Wawili hao walikuwa marafiki wa karibu sana hadi walipoachana kwa njia ya tata mnamo wa mwaka 2023, hali iliyowapelekea kufichuana na kutupiana lawama hadharani. Katika kile kinachoonekana kama ishara ya maridhiano, Ruby Kache alipakia picha yao pamoja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika, "Coast Region Content Creator Forum Kilifi well represented with my sister Linkalin from Chonyi." Cha kushangaza zaidi, Linkalin naye alirepost chapisho hilo, jambo linaloibua hisia na maoni mseto kutoka kwa mashabiki. Dakika chache baadaye, Ruby alihariri maandishi hayo na kuyaweka upya kuwa "Yes, we showed up looking elegant." Hatua hiyo imezua maswali kuhusu sababu ya kuhariri ujumbe huo wa awali. Swali ni je, hii ni ishara ya kujiepusha na mjadala au kuna sababu nyingine? Na kuna uwezekano kuwa wawili hao wamerejea kuwa marafiki? Toa maoni yako hapo chini, na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Mugoi, na hii ni VEUSHLY TV. Hadi wakati ujao.
Ele mnafiki mubomu be ni
sana. Yuno mbona ka yu be nakala mnafiki jeri.
Ni mnafiki ati kenzi kugomba mbere ya kamera, mnafiki, mnafiki tena mbomu.
Eti namba yundambwa.
Ndambwa nani?
Eti kala yugomba. Nijikenda TikToker.
Wewe.
Wanjine be nasukume nyonga tu ko TikTok, fino TikToker ati yuno ha.